Wa bodi kuhusu changamoto za chuo hususan kwa masuala ya uhaba wa majengo. Nirudie, kuhusu changamoto za chuo hususan kwa masuala ya uhaba wa majengo na uchakavu kwa ujumla, mwaka 2020 na 21 wizara imetenga fedha kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 865 laki 4 na 50 ili itumike kwa ukarabati, yani vertical extension, karakana, ofisi na madarasa ili kuboresha miundombinu ya kufundishia. Fedha husika ni mkopo kutoka Benki ya Dunia chini ya mradi wa Sustainable Rural Water and Sanitation. Hata hivyo, kwa kutambua uchakavu wa miundombinu ya chuo cha maji kwa ujumla wake na kwa lengo la kupunguza adha na uchakavu uliopo chuoni, katika mwaka wa fedha jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 119 laki 277 839 zilitengwa kutoka katika fedha za ndani na zinategemewa kutumika katika kukarabati mabweni matatu, upanuzi wa maabara ya hydraulic na ununuzi wa samani, yani vitanda na magodoro, ili kuweka mazingira bora ya malazi kwa wanafunzi. Nia yetu ni kuona wanafunzi na watumishi wanakaa katika mazingira rafiki kwa ajili ya kupata elimu bora. Nimefurahishwa kuona mpango mkakati wenu wa kufanya ukarabati wa majengo ya chuo na ujenzi wa majengo na ufunguzi wa matawi, ununuzi wa viwanja kwa maana ya Singida na Mwanza, pamoja na ujenzi wa majengo mapya kwa Dar es Salaam na mikoani, pamoja na uongezaji wa programu mpya za mafunzo zipatazo 14 na kuishia na programu moja ya digrii inayoendelea kufundishwa ili iendane na mahitaji ya soko na kwa sasa na baadaye. Hata hivyo, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ilani ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama ilivyoainishwa katika ukurasa wa 129 na ukurasa wa 130. Hivyo basi, hili ndio jambo ninalolipenda kuliona likikamilika kwa haraka ili huduma za kimafunzo ziweze kuboreshwa zaidi kwa Watanzania walio wengi. Kwa msingi huo, nitalisimamia kwa karibu sana kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Nataka nikutie moyo wewe mkuu wa chuo, unaweza na unatosha. Wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Mpigieni makofi mengi sana. Na ndio maana nilimwambia katibu mkuu waje pamoja na management nzima ya wizara. Leo wahitimu wa chuo cha maji, leo familia ya chuo cha maji hawataki maneno, hawataki majibu, wanataka majawabu. Fedha zimetengwa bilioni 1, mpaka sasa fedha hazijapatikana. Majengo chakavu, majengo haendani na chuo cha maji na heshima ya chuo chetu cha maji. Nimesema kabla ya hotuba wangu kwamba unyonge sasa basi, unyonge sasa basi. Kwa hiyo katibu mkuu, leo upo hapa, tumekuja timu nzima katika bilioni hii moja, ndani ya siku 7 natoka uzitume fedha milioni 500 haraka zikaanze kazi. Narudia, hatuna sababu ya kulalamika. Nikiwa mwenye dhamana ya wizara hii ya maji, zimetengwa fedha bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia kukarabati majengo ya chuo chetu cha maji ili vijana wetu wapate mazingira mazuri ya kusoma. Katibu mkuu, tangu mwanzoni nilisema sitokuwa kikwazo kwa wizara yangu na katika chuo chetu cha maji. Naomba ndani ya siku 7 uhakikishe unaleta fedha milioni 500, ujenzi wa majengo yale uanze mara moja. Achana na hilo, leo nilipita pale kwenye chuo cha maji. Familia iliyokuwepo pale ni kubwa mno, lakini huduma ya afya ni changamoto. Tuna zahanati ambayo inajengwa leo imekuwa gofu kama Sultani Said Said, haiwezekani. Katibu mkuu, hatuwezi tukazungumza maendeleo ya sekta ya maji, hatuwezi tukaendelea kuzungumza maendeleo ya chuo cha maji kama watu wetu hawana afya. Naomba uwape pesa na naomba useme hapa ili nikitaka na wewe ukishindwa kufanya hii kazi nikupambane na wewe. Dr. Karia, unahitaji kiasi gani? Simama useme hapa ili na mimi nibanane na wewe. Unahitaji milioni 219.
Katibu mkuu ambaye unaotosha, Engineer Sanga, mpigieni makofi mengi sana bwana. Tena amependeza, amevaa na tai. Pigieni makofi sasa, mbona hey, unajua ukitaka kuomba kitu kwanza unaanza kusifia hata kanisani. Lakini huwezi ukataka kuomba kitu uje.